Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Doroth Gwajima ameutaka uongozi wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE kuhakikisha wanaweka mfumo wa kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia hasa katika mahala pa kazi. Waziri Gwajima ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifunga mkutano wa sita wa wanawake na uongozi pamoja na mahafali ya 9 ya mwanamke kiongozi ulioratibiwa na ATE.
Kuendelea kutoa mafunzo haya ya uongozi kwa wanawake pamoja na kuendelea kuwa vinara katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa maeneo ya kazi kama nilivyosema, na kwa wale wanaohitimu mafunzo haya basi yakalete mabadiliko, na tumeona tayari huduma za kijamii ambazo mmefanya. Tuendelee kuchangia masuala ya kijamii kwa maendeleo ya Tanzania. Wanawake tushikamane, kwamba ninyi mliopo maeneo ya kazi mwanyanyue na wengine, mwasaidie, msiwe visababishi vya misongo ya mawazo kwa wengine. Najua hilo kwa output ya ATE halitakuwepo. Uongo kweli? ATE oye! Tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tunajenga nchi yenye mazingira rafiki katika maendeleo ya wanawake sekta zote. Nawapongeza sana program ya hii wahitimu wa awamu ya 9 ya program ya mwanamke kiongozi na wadau wote waliofanikisha mkutano huu na mafunzo.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Watu wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amewataka wazazi kote nchini kuhakikisha wanawalinda watoto hasa katika vitendo vya mmomonyoko wa maadili.
Mmekuwa wakati mwingine mnalaumu maadili na tabia za watoto kwa sababu watu wajui wengi boarding school, wapi wapi Ulaya, wapi sawa, akija ana yoyo na yes nyingi, the cat under the table, lakini akija baadaye maadili hana, ameshaharibika. Unamrudisha lini huyu mtoto? Na haya leo skills tunazofundishwa hizi zote zitakuwa hazina maana. Fedha tunazozitafuta hazina maana. Magari mazuri tunayokuwa nayo hayana maana. Nyumba nzuri tunazokuwa za kifahari hatuna maana. Na bahati mbaya, kwa taarifa na takwimu nilizonazo, sitawaambia ni source ni wapi, mkinikaba nitawaambia, watoto wengi wa viongozi wameharibikiwa sana. Lakini ndio hapo tena pia watoto wa viongozi sisi labda pengine watoto wetu nao wazaa, hata ajira ikifika hawataki kushindana na wengine, wanataka memo. Baba kanituma, baba kasema. Tunaenda wapi kama taifa? Taasisi zote ujumuila wake, hata uitwe maarufu kiasi gani, lakini kama hauna watoto generation ambayo inafanya succession kuja kurithi kile kizuri ulichokifanya, haina maana. Hata rushwa pia imefungua mpaka mahakama ya mafisadi. Maadili yanaanzia huko chini. Taifa letu ili lisonge mbele ni huko chini. Fedha za mradi, fedha za nini, ni kukwapua, ni kula na kufanya nini. Sasa kina mama mtusaidie, kwa sababu nyinyi ndio mna huruma na taifa hili. Mtusaidie kwa sababu nyinyi ndio mawaziri wakuu kwenye familia zetu.
Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE Susan Ndomba anatoa wito kwa makampuni kutoa vipaumbele kwa wanawake hasa katika nafasi za uongozi.
Mikakati ambayo sisi tumejiwekea ni kwamba kupitia majukwaa mbalimbali kama haya, na nafikiri mmemsikia mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Doroth Gwajima akizungumza na kuwasihi makampuni kuendelea kuwekeza kwa wanawake, na aidha kupitia programu ya mwanamke kiongozi au kupitia programu mbalimbali. Na mmeona hata wale ambao viongozi mbalimbali waliohojiwa kuhusu kauli mbiu hii wamesema juhudi mbalimbali zinazofanywa kwenye taasisi zao. Kwa hiyo lengo letu sisi au jukumu letu sisi kubwa kama Chama cha Waajiri Tanzania ni kuendelea kuhamasisha, kwa sababu sisi tunadili na waajiri ambao ni makampuni, kuendelea kuhamasisha makampuni hayo kuhusu swala zima la ujumuishwaji wa wanawake katika maeneo mbalimbali, ikiwemo nafasi za uongozi katika management na nafasi nyingine ambazo ziko mahala pa kazi, ili kuchochea kasi ya maendeleo.
Nao baadhi ya wahitimu waliopata mafunzo hayo wanaeleza malengo yao.
Kwa majina naitwa Ruth Moshi, mimi ni mtahiniwa wa programu hii ya Female Future ambayo imeandaliwa na ATE. Programu hii imewezesha wanawake mbalimbali kutoka makampuni mbalimbali kuweza kuhudhuria, kuweza kupata ujuzi mbalimbali ambao utawasaidia katika maisha yao kazini na katika utawala katika stage mbalimbali za kazi. Kutokana na programu hii nimeweza kujifunza jinsi ya kuwa katika management, mambo gani napaswa kufanya na competence mbalimbali, hata board competence ambazo tumeweza kujifunza katika darasa hili.
Kama mwanamke katika jamii, programu hii ni muhimu kwangu kwa ajili ya maendeleo binafsi, maendeleo ya wanawake wenzangu na maendeleo ya taifa kwa ujumla, Kwani inasaidia katika uendeshaji na kuleta umahiri katika kuongoza bodi mbalimbali, na pia inakusaidia jinsi ya kujitambua, namna bora ya kuzungumza, namna bora ya kutoa mrejesho, namna bora ya kukabiliana na changamoto mbalimbali kama kiongozi. Kwa hiyo ni maandalizi ya kunifanya kuwa bora zaidi na kuwafanya wanawake wengine kuwa bora zaidi, na mwisho kutengeneza viongozi bora wa taifa hili.
Endelea kufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.